Zangu wapendwa, neno la Mungu leo linatusaidia, linatuelekeza nini tufanye. Na kwa vile neno la Mungu ni kwa ajili yetu, basi hata sisi tunakuwa tayari kufungua mioyo yetu ili tuweze kusikia sauti ya Mungu katika mioyo yetu na kutimiza na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu Baba. Na ndiyo maana kabisa, yani bila kumung'unya maneno, tunaona wazi kabisa katika somo la kwanza tunaalikwa tupige kelele, na kupiga kelele kwetu kuwe ishara ya furaha, kuwe ishara ya kumshukuru Mungu, kuwe ishara ya kuweza kutambua yale yote ambayo Mungu ametujalia. Somo la pili linatuwajibisha na kutualika sisi sote tuweze kutambua huruma ya Mungu na hivi kufarijika kwa yale yote ya kimungu, lakini tuwe tayari kuwafariji wengine. Na Injili basi tunapewa nafasi nzuri kabisa ya kuweza kumtambua huyu msichana aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Na huyo msichana wa Kiyahudi leo tunamsherekea, tunapiga kelele, tukishangilia kwa furaha kwa sababu yeye ni Bikira Maria Consolata. Na Consolata maana yake nini? Consolata maana yake ni pana sana, kwa sababu maana yake inaambatana na masomo ambayo tumeyasikia, na yote yanajidhihirisha kwa huyu msichana wa Kiyahudi ambaye alikuwa mcha Mungu, alimtambua Mungu, alikuwa na imani ya kutosha tu, na kwa imani hiyo Mungu aliweza kumteua na kumwita na kumshirikisha katika mpango wake wa kimungu. Huyo msichana wa Kiyahudi kama tulivyosikia katika Injili. Lakini pengine tutaweza kugundua kwa nini haya yote yaliwezekana. Yaliwezekana kwa sababu yeye alikuwa msikivu. Aliweza kusikia sauti ya Mungu. Na kadiri ya maelezo ya Injili, basi malaika Gabrieli alitumwa kwake, na malaika Gabrieli akatoa ujumbe wa kimungu kwake, na yeye aliusikia. Sasa tujiulize hata sisi, mara ngapi sauti ya Mungu inakaribia, inafika katika mioyo na maisha yetu, na hatuko tayari kuwa wasikivu. Lakini huyu msichana leo anatufundisha sisi sote ili tuweze kuwa wasikivu na hasa kusikia sauti ya Mungu katika maisha yetu. Na kwa vile basi Mungu ndiye tumaini letu, ni lazima hata sisi tuweze kujifunza kutoka huyu msichana wa Kiyahudi. Lakini zaidi ya hayo, Huyu msichana anatuonyesha kwamba alikuwa na uelewa mkubwa, na katika uelewa huo aliweza kuelewa kile alichokisikia kutoka kwa Mungu. Na hapo mimi nasema hata sisi sijui tukoje. Wakati mwingine uelewa wetu ni mdogo, au pengine kuna mengine yanayotuzuia tusiweze kuelewa, kwa sababu pengine hatukuwa na usikivu wa kutosha. Lakini tunasikia kwenye Injili hiyo hiyo, lile ambalo hakulielewa aliuliza, akasema itawezekanaje haya yote? Kwa hiyo alikuwa na ujasiri vile vile wa kuweza kuelewa zaidi na kuuliza, na akaelezwa. Na kwake hiyo ilikuwa ni sala kubwa ya mahusiano yake yeye na Mungu aliyemwamini na kumtumaini katika maisha yake ya kila siku. Sasa ndugu zangu, mniambie kama hata sisi hatupati fundisho madhubuti kabisa kwa hilo, kwa jinsi ile tunavyopaswa kuwa wasikivu, kwa jinsi ile tunavyopaswa kulielewa neno la Mungu, kwa jinsi ile tunavyopaswa sio kudadisi kwa kudadisi, bali kudadisi kwa kuweza kujipatia uelewa mzuri wa mapenzi ya Mungu katika maisha. Na zaidi, huyu msichana wa Kiyahudi anatusaidia kuelewa lile ambalo lilimsibu yeye. Na hiyo ni kwa sababu alijitambua yeye ni nani mbele ya Mungu. Je, ndugu zangu, sisi tunajitambua mbele ya Mungu ni nani? Mara nyingi tunasahau, na mara nyingine tunaumba miungu wengine ambao tunataka kuwaamini katika maisha yetu ya kila siku. Lakini huyu msichana wa Kiyahudi, kadiri ya Injili tuliyoisikia, yeye alijitambua kuwa ni mnyonge, kuwa ni mnyenyekevu, kuwa ni mjakazi, mtumishi wa Mungu, na yuko tayari kupokea kwa usikivu, kwa uelewa yale yote ambayo Mungu anayasema. Na hapo ndipo tunapoona kwamba kuna kitu cha msingi, ule utayari. Alikuwa tayari kufunua moyo wake ili Mungu aweze kugusa moyo wake na maisha yake, ili Mungu aweze kumpa mpango wa kimaisha, ili yeye aweze kuwa mama wa Mungu, aweze kuwa mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na huyo Bwana wetu Yesu Kristo, kama tunavyoambiwa katika somo la pili, huyo ndiyo mfariji mwenyewe, mfariji wa kweli. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba huyu msichana wa Kiyahudi, huyu Bikira Maria alifarijika sana. Kwa hiyo alifarijika kwanza yeye, na huo ufariji uliwezekana shauri ya uchamungu wake, uhusiano wake na Mungu kwa imani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mtume Paulo analolisema katika somo la pili ni kitu cha ukweli kabisa ambacho kimetokea kwake. Amefarijika na mapenzi ya Mungu yamejidhihirisha katika moyo na maisha yake, na hapo ndipo alipokuwa tayari na kujitoa na kujiweka katika mikono ya Mungu na kuwa tayari kabisa.
Na kuimba sifa na utukufu wa Mungu. Moyo wangu wamtukuza Bwana, na mapenzi ya Mungu yajidhihirishe katika maisha yangu. Kwa hiyo huyu msichana wa Kiyahudi anabadilika na kuingia katika mpango wa Mungu, na sio msichana tena, anakuwa ni mama, mama wa Mungu, mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, mama yetu, mama yetu Consolata. Kwa hiyo mama aliyefarijika, mama aliye tayari kuwafariji wengine. Jamani, situmpigie makofi. Na kama nilivyosema mwanzoni, leo tunaruhusiwa kupiga kelele, yaani kushangilia kwa furaha, kwa sababu Mwenye Heri Joseph Allamano, mwanzilishi wa shirika la masista wa Consolata na mapadri wa Consolata, mabruda wa Consolata, na nyinyi nyote wana Consolata, alikuwa akisema yote aliyoweza kuyafanya hakuyafanya yeye, bali aliyeyafanya ni Bikira Maria Consolata. Kwa hiyo Mwenye Heri Joseph Allamano aliweka ibada yake na matumaini yake makubwa kwa huyu mama. Na hata alipoanza wazo la kuanzisha mashirika hayo ili waweze kupeleka faraja Bwana wetu Yesu Kristo kwa mataifa mengine, haikuwa rahisi kwake. Na tunaambiwa ilifikia wakati akachukua funguo akaweka chini ya sanamu ya Bikira Maria Consolata, akasema, sasa hiyo tena imenizidi kimo,